Wa mabadiliko, na mabadiliko sio mwingine, mabadiliko ni Bobi Wine.
Tangu huyu apate jackpot.
Bobi Wine is the change of Uganda.
Alipata jackpot.
Bobi Wine is the king of Uganda.
Alishinda jackpot.
Bobi Wine yeye ndo ana deserve kukuwa president wa Uganda.
Hata huyu si unaona ako sawa.
I salute you, my friend Bobi Wine, and we will stand with you.
Ah, huyu alikuwa na kilo 30.
We will campaign for you. We are saying, Bobi Wine, it is your time to stand.
Sahii atakuwa na 50.
Stand strong. Stand strong. You are going to conquer the battle. No matter what. We as a Kenyans, we are going to support you. So I say, people of Uganda, you people of Uganda, you have to stand with Museveni, with the, not Museveni, not with this old man, with Bobi Wine. Kwa hivyo mimi nikimalizia hivi, ninasema hivi, sisi hatutakubali hati sisi tunakuja kuongozwa. Tuliangalia, tulikuwa na mzee mmoja hapa Kenya, alikuwa anaitwa Moi, ameongoza miaka 24 na akatoka. Wa Uganda, mbona na nyinyi musifanye hivyo, mtoe hii kitu. Hii kitu ambaye inawatishatisha tu hapo Uganda, hii kitu ambaye imewakosesha amani Uganda. Sisi tunasema hivi, Museveni, tunakujua wewe ni dikteta, lakini nani alikuwa dikteta kama Idi Amin? Idi Amin Dada alikuwa more than you, alikuwa triple you. But today Idi Amin ako kwa grave. Even you, Museveni, usifikiri utaishi hapo kama mawe. Usifikiri utaishi kudictate watu wa Uganda, generation ya Uganda. Sisi tunasema hivi, it is the time watu wa Uganda mfungue macho. It is the time watu wa Uganda msimame na Bobi Wine. Bobi Wine yeye ndo leader. He's a chosen leader to you Ugandans people, not this old man. 38 years, carry and go. Carry your 38 years, Mr. Museveni. 38 years in the leadership. Carry and go. We have already rejected you. Hakuna mahali sisi tunakupenda Museveni. Unafaa ukuwe example, lakini example yako ni gani? Sisi tunasema hivi, lazima Museveni aheshimu watu wa Uganda. Lazima Museveni apatie heshima watu wa Uganda. Vijana wa Uganda ni waamke washike kura. Tunakuambia Bobi Wine, hata kama Museveni alikushoot, wacha tukuambie, bado sisi tunakupenda. Na Museveni tukijaribu tusikie Bobi Wine amedisappear, utajibu Museveni, utajibu, maana utabaki unatishatishia Bobi Wine. Wakati ingine ukabaki umelipua nyumba ya Bobi Wine, ukailipua nyumba ya Bobi Wine, Kenya tukanyamaza. Sasa hii ndio hii unakuja kushoot Bobi Wine, unataka tunyamaze? Hatutanyamaza bwana, hautaua Bobi Wine tukiona. Tuliona Mugabe mwenye alikuwa former president of Zimbabwe alikula mpaka opposition wake, mpaka na bibi ya opposition. Sisi tunasema bwana, lazima Bobi Wine aheshimiwe, na lazima Bobi Wine aheshimiwe. Na Bobi Wine tunakuambia you are welcome in Jacaranda Ground. We will stand with you. Sisi tunasema hivi, watu wa Uganda, nikimalizia, muache kukulaliwa kama mayai na Museveni. Hata kuku ulalia mayai na baadaye anatoka nje. Na hii ni wakati watu wa Uganda tumekasirika sana, tukiona vile Bobi Wine anafanyiwa, anatendewa unyama na mzee mwenye amekaa kwa uongozi miaka 38. Shame on you, mzee kama wewe hauna heshima, achia vijana uongozi. Bullshit. We Kamoto. Gachagua ndio huyu sasa ameshageuzwa. Tukiangalia Kindiki sasa yeye ndo amekuja kufanywa kingpin wa Central. Nakwambia Gachagua, ile kitu yenye tulikwambia hauna uongozi ndani yako. Tumekuona hivi majuzi umekuwa hapa Kayole, umekuwa kwa kanisa hapa, badala ujitokeze uongee na umati, unajifungia ndani ya gari.
Na wewe unataka kuwa kiongozi. Tunakuambia Gachagua bwana, wewe ile kitu yenye iko wewe umeisha. Hata 2027 hautawahi ona hata MCA peke yake, ushaisha hivyo. Na ndio kwa maana unaona hata kina Kimani Ichung'wah wameshaona wewe ni bure, umeshaisha Gachagua. Tunakuambia Gachagua, wewe sasa hauna uongozi. Angalia sasa hii Mount Kenya, angalia ndio hii wameshakuja wameendorse Kithure Kindiki ati yeye ndo akuje kukuwa msemaji wa Wakikuyu, msemaji wa Mount Kenya. Wewe wamekuweka wapi? Jiulize Gachagua, unaenda wapi? Mbona mambo imekubadilika, imekuwa blue? Mbona saa hiyo wakurecognize? Mbona saa hii wamekutapika kama vile umbwa ametapika matapiko? Saa hii mimi nakwambia Gachagua, tulikuambia hii jacaranda ndo imekufundisha kuvaa. Ulikuwa unavaa koti inamwagika nje ni kama imejaza maembe. Saa hii sasa ndio hiyo ulikuwa umeanza kujua kuvaa, ndio hiyo ulikuwa umeanza kujua kuongea. Lakini saa hii Gachagua, tunakuuliza, tuko na uchungu na wewe sana. Unawezaje kuja Embakasi na unapitia huko nje kama mwizi na unataka kukuwa rais? Wewe utakuwa rais mwizi? Wakenya watakuamini aje Gachagua? Mimi nakuambia Gachagua, ile kitu yenye iko 2027 hiyo deputy president hautaiona. Hiyo imeenda. Hata usimame MCA penye unatoka hautapata. Wewe urudi kazi ya DO kwenda kumwaga chang'aa. Rudi kazi ya DO kwenda kumwaga moratina. Rudi kazi ya DO. Maana saa hii wewe uongozi ishakutoka. Nyota yako imechukuliwa na Kindiki. Kindiki amebeba nyota yako. Yeye sasa ndo anafanyika. Yeye ndo amekuwa endorsed kuwa kama kingpin wa Wakikuyu. Na hata mimi nashangaa jamani. Yaani kingpin anatafutwa na bado Uhuru ako hapo. Yaani hata vitu zingine ni za kushangaza sana. Ndio mimi nasemanga hivi. Watu wa Central wameshachanganyikiwa kama watu wa Western. Watu wa Western hivi tu ndio walichanganyikiwa tu. Unapata Weta ako huku. Unapata Wetangula ako huku. Mwingine ndio hii sijui anaitwa sijui anatembea. Anatembea tu, anatembea tu. Unaona? Sasa unakuja unapata hivi ndio watu wa Central imekuwa. Ukiangalia Kimani Ichung'wah ndio huyu ako huku. Ukiangalia sijui nani, Ndindi Nyoro ndio huyu. Ukiangalia si, wacha niwaambie watu wa Central. Bwana nyinyi, mimi ninawaambia. Mimi nawaambia, wewe Gachagua pita ukienda. Wewe hatuna haja na wewe. Wewe Gachagua pita ukienda huko kabisa. Hatuna haja na wewe. Wewe ni kama ile nguo imeraruka na ikatupa kwa takataka. Maana kama umekataliwa kwenyu, sisi ndo tutakukubali. Wewe pambana na hali yako Gachagua. 2027 ikifika, wewe enda kazi ya DO. Hiyo unajua wewe uko sawa kwa kuperform sana. Lakini ile kitu nakuja kusema hivi, mimi nilikasirika sana na inauma sana. Ati unasikia Gachagua amekuja Embakasi. Ana wananchi, umati wa watu umemngoja hapo nje. Badala hapo ndo auze sera zake. Yeye ana ungebeba hata blanketi kwa nyumba yako ufunike hizo madirisha zote basi, kama uko unataka kuonekana. Na nyinyi wachungaji yenye mnapatia Gachagua pulpit aongee hapo. Hatutaki kuona Gachagua akiongea kwa pulpit za kanisa. Kama amekataliwa kwao, hata sisi pia tumemkataa. Hatakubali. Tumechoka na Gachagua. Kila saa wimbo ni Gachagua. Hata mimi nashangaa na ma MP wengine ati wanakuja pamoja wanatetea Gachagua. Mnatetea Gachagua kama nani? Mtu kama amekataliwa, amekataliwa na yake ishe. Eh? Yake ishe. Kama hawezi kuja kwa watu, anapitia kando kando huko. Sisi tunakwambia Gachagua, mimi kama hati ninakwambia ukweli Gachagua, ground ishakukataa na ground ishakutoka. Ulimess sana kukuja Embakasi na ukatoroka. Hata afadhali tu ungetoka usalimie tu hata shosho hapo nje. Maybe shosho angekutamkia baraka, lakini nyota yako imeshaenda na Kindiki. Ukitaka nyota, enda utafute Ezekiel. Enda utafute Ezekiel, mwambie Kindiki amepita na nyota yako. Lakini wewe yako imeisha. Imeisha kabisa. Mimi ile kitu tunasema hivi, Gachagua, tumekuona kwa mambo mengi sana. Tumekuona ile kitu tunasema hivi, Gachagua, wewe uko finish. Wamekumalo, wamekufinish.
Ukitaka nyota, enda utafute Ezekiel. Enda utafute Ezekiel huko. Atakupea nyota. Sijui nyota inapeanangwa sijui. Mi chenye najua kibali ndio inapeanangwa. Siku hizi nasikia ni nyota. Eh? Nasikia siku hizi nyota ndio inapeanwa badala ya kibali. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Gachagua yako imeisha. Mimi ile kitu nasema hivi. Sasa hata heri Jimmy Wanjigi mara mia. Hata heri Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi ni mwanaume, a strong man mwenye ameenda ndani pale. Ametozwa faini ya milioni 10 kwa sababu serikali iko na njaa, kwa sababu walimu wamekosa kulipwa mshahara. Hiyo milioni 10 mlitoza faini Jimmy Wanjigi, endeni mlipe walimu. Endeni mlipe walimu hiyo milioni 10. Maana tena mnamtafutia makosa, tena mumweke ndani, mumtoe milioni nyingine 10, mwende mlipe madaktari. Yaani Jimmy Wanjigi amefanyika chombo cha pesa itoke kwake, akilipa walimu, akilipa madaktari, pia polisi ndio hawa. Mliwaongeza 4,000. Hiyo ni kwa milioni 10 za Wanjigi. Hiyo milioni 10 za Wanjigi ndio mshahara ya mapolisi imetoka ndani. Na tunasema hivi, lazima Wanjigi aheshimiwe. Hii mnaanza kuwekelea Wanjigi ati yeye ndo anafund Gen Z. Wanjigi mwenyewe kama wao unaona uko na ushahidi ati Wanjigi ndo anafund Gen Z, enda kotini. Enda kotini. Mwache kuharibia Wanjigi jina. Wanjigi ni kiongozi na Wanjigi amestahili kuwa rais. Mimi sioni mtu mwingine Central, maybe tu Wanjigi.
Sawa sawa. Tuombee. Tunataka kujua hii ODM ni ya Nyanza ama ni ya Kenya mzima?
For my love.
Hii ODM.
Tuombe.
Hiyo ndio kitu tunataka hiyo sasa. Hiyo ndio.
Spika, unauliza nini?
Tunataka kujua hii ODM ni ya kina.